Bana, leo sasa tunaenda kufanya kile kitu ambacho tulisema kwamba mtambo wa kutengeneza mafuta tumeuzungumza sana, tutafanya sasa. Leo tutakwenda kwa vitendo. Tumezungumza sana theory, leo tutakwenda kuthibitisha hilo kwa vitendo. Ina maana hapa tutafanya hatua kwa hatua. Mtaalamu hapa atatuelekeza namna ambavyo kipi kinafata kipi mpaka mwisho wa siku tunapata mafuta. Kwa wewe naomba tu uendelee kutufuatilia.
Karibu TAWA kwa vivutio na utalii wa ndani. TAWA tunavuma kwa kilimo cha viungo hasa karafuu, mdalasini, hili pilipili manga, pilipili manga na tangawizi ndani.
Tumeshajaza maji, tulitoa hapa tukajaza maji, lakini pia tukajaza mdalasini wetu kwenye hii tenki. Baada ya kujaza mdalasini, sasa hatua inayofuata tuka connect gesi ile kule ile kule. Baada ya connect gesi, sasa tunataka tuwashe gesi yetu hapa chini ili mtambo uanze kuchemka sasa. Baada hapo utapokuwa umechemka, ndipo tutakuja kuyaokota kuyapata mafuta huko.
Baba.
Chuma iko hapo kikoli moto.
Karibu TAWA kwa vivutio na utalii wa ndani.
Kwa tumeshaanza hapa, mtaalamu wetu hapa ameweka stopwatch ili kuweza kujua ni kwa muda gani itatumia mpaka tupate mafuta. Kwa ndio unaanza hapo stopwatch kabisa imeanza na zero. Tunataka tuone mtambo huu utapasha kwa muda gani mpaka mvuke uweze kutoka pale kwenye kile kibomba pale na hatimaye tuanze kupata mafuta. Baada ya hapo sasa tumeruhusu maji. Umeona bwana, tumeruhusu maji. Kwa maji hapa kazi yake ni moja tu. Maji hapa mtaalamu anayaruhusu yaweze kupanda kwa lengo moja tu, kwamba yaje kwenye hichi kidude, hii condenser hii. Yakifika hapo, manake kwamba tunaamini mvuke utakaokuwa umetoka kule chini ambao unapanda huku juu, ukifika hapa utatakiwa upozwe, ndipo yatoke kama maji sasa ambayo tunapata hapa mafuta. Kwa bila kuwepo kwa maji, na maana kwamba haiwezekani hapa kupoa. Kwa kuwa mzigo bado moto bado, na maana kwamba na stopwatch yetu iko pale, itakapofika yamefika huku juu, ule mvuke utakapopozwa tutaanza kuona kupitia hichi kimrija hapa. Hatimaye kwenye ndoo yetu huku saizi kuko empty, hakuna kitu, kutaanza kuonekana yale mafuta yaliyochanganyika na maji, lakini baadaye tutapata mafuta peke yake. Hayo ndio matenki ambayo yanatumika katika swala zima la mzunguko wa maji. Na hapa hii ni mota. Mota hii kazi yake ndio inayochukua maji kutoka kwenye tenki la chini inapandisha kupitia mrija huu au kupitia mpira huu wa bomba hii kwenda kule juu. Kwa mtaalamu kwa sasa hapa amealoki hapa kwenye hii koki hapa amealoki ili kuyaruhusu tu yapande. Baada ya hapo ndo ataenda kuruhusu sasa yaweze kuja kuingia kwenye kimashine hiki baada ya kuwa kimepata moto. Kwa stopwatch yetu itakapokuwa imefika, tutawaambia sasa ni muda gani yameanza kuchemka na muda gani na ni mvuke umeanza kutoka, alafu kisha hapo tutaanza kushughulikia. Ehe. Yaani hapa naona sasa muona mafuta hapa yashaanza kutoka baada ya dakika 49. Yaani imechukua dakika 49 kuchemsha hili lipipa, na sasa hivi naona kama mnavyoona haya matone, tafsiri yake ni kwamba tayari mvuke ule umepasha yale majani ya mdalasini. Sasa kinachotokea hapa ni kwamba mvuke unapita kwenye ile condenser ambayo hapa hapa juu. Baada ile condenser inapoza, kisha ndo unaona hayo maji yanayotoka, manake hayo ndio mafuta yenyewe ambayo tunaita essential oil. Ukiangalia hapo unaona speed inaongezeka, matone vilikuwa vinatoka vitone vidogo vidogo, sasa muda unavyozidi kwenda vinaongeza speed. Kwa ni wazi tayari kwa mzigo ushachemka, mvuke umetoka mwingi, umekwenda juu kule, umekuwa condensed. Sasa hapo unatoka kwa kasi, kwa kadri muda unavyozidi kwenda unaenda speed inaongezeka. Baada ya muda wa Masaa 2 dakika 38 na pointi 37 nukta zake hizo. Tayari tumeona kwamba mafuta kwenye kifaa chetu hiki kwamba yanayotoka sasa ni maji sasa. Kwa hiyo hapa tunazima na tuweze kuona mafuta ambayo yamepatikana. Tunaenda kuzima, maji tayari tushazima. Kwa sasa tunaenda kuzima gesi ili mambo mengine yaweze kwenda. Zima gesi shwa. Hapo good. Bwana, hayo ndio mafuta yaliyopatikana kwenye hiyo ndoo ya lita 10. Ukikadiria hapo tuna kama lita 4. Hizi ni kama lita 4 hizi. Kwa unaweza ukaona namna gani huu mchakato uliofanyika. Hii ni evaporation process, ikapitia distillation process, mambo ya kikemia haya. Sasa bwana, tumekamilisha jukumu letu la kutengeneza mafuta yanayotokana na majani ya mdalasini. Tumetumia almost masaa 2 na sekunde na dakika 38 na sekunde zake kukamilisha huu mchakato, na tumepata mafuta ambayo yako kwenye ndoo hapa. Hii nikikadiria ni lita 4 na point inaelekea lita 5. Kwa sasa huu mtambo huu sasa, baada ya hapo, kwa sababu ndani kumbuka kwamba tuliweka majani tukaweka na maji, tunaacha ipoe. Likisha poa ndio tutakuja kutoa yale majani na kwenda kusafisha mtambo wetu huu kwa ajili ya matumizi ya siku nyingine. Lakini mambo ya maji, unaona maji hapa yanaendelea, kwa tunaweza tukaja tukayaloki hapa, kwa maana kwamba shughuli yetu imefika mwisho na zoezi letu limeisha na umeme tumeshazima. Kwa hiyo kwa ujumla wake sasa tutawapa update, tuwaambie kwamba katika mzigo huu wa lita 4 5 kasoro, je, essential oil ni kiasi gani? Karibuni sana.
Oh, Tawa. Karibu Tawa kwa vivutio na utalii wa ndani. Tawa tunavuma kwa kilimo cha viungo hasa karafuu, mdalasini, hili pilipili manga na tangawizi ndani. Karibu Tawa, utafurahi.